Asifiwe. Nishukuru Mungu kwa kuwa ameniruhusu kusimama mbele ya watakatifu wake.
I thank the Lord that He allowed me to stand in front of His saints.
Pia nishukuru uongozi ambayo umeniruhusu
And I thank the leadership
kunichagua nisimame mbele zenu,
for choosing me to be able to stand before you.
na uongozi ukakubali nao kunisikiliza. Kwa hiyo ni muda mzuri ambayo tumemaliza muda mrefu tunasikia nyimbo na tumesikia mafundisho kutoka kwa waimbaji.
So we've heard the songs, the preaching through the music from the singers.
Wamejaribu sana kutupatia kile Mungu aliyowapa kutuandalia kwa siku ya leo.
They have successfully delivered what the Lord has given them to give to us today.
Kwa hiyo bila kuchelewa,
And so without taking too much time,
acha tuangalie neno la Mungu tutakayosimamia katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu.
let us read the Word of God. We will read in the book of Luke,
Injili ya Luka Mtakatifu na sura yake ya 19,
Luke chapter 15,
na tutaanza na mstari wa 35 au 35,
Luke chapter 15, verse 35.
na ni mistari michache tu, tutasoma mistari mitano hadi 40.
We are going to read 5 verses all the way unto 40.
Nina Biblia ya Kirundi,
I have a Kirundi Bible.
huenda mwenyewe na Biblia ya Kiswahili anaweza kutusaidia,
So whoever has a Swahili Bible, we believe that you'll be able to help us.
au nisome kama mnaniruhusu.
Or let me read if you have permit me to.
Neno la Mungu linasema ni kwa Kirundi, ijambo ry'Imana rivuga gutya: bayizanira Yesu, bayishirako impuzu zabo, bayiterekako Yesu. Ariko aragenda, basasa impuzu zabo mu nzira. Agira ashike ageze ku kamanuko k'umusozi wa Elayono, ishengero ryose ry'abigishwa ritangura kunezerwa no guhimbaza Imana n'ijwi rirenga, bashimira ibitangaza babonye byose, bati: hashemagizwe Umwami aje mu izina ry'Uhoraho, amahoro abe mu ijuru, icyubahiro kibe ahasumba byo ijuru. Abafarisayo bamwe bo mw'ishengero baramubarira bati: Mwigisha, zibiza abigishwa bawe. Arabishura ati: ndababwire, aba nibahora amabuye arasemerera. Imana ihabwe icubahiro. Haleluya.
Praise be to God.
Hapa tumeona jinsi Yesu alivyokaribia kuingia Yerusalemu.
And so here we see how Christ was getting close to enter Jerusalem.
Maana tukizungumza njia alipokuwa anapita,
And if we discuss the path that he was going through,
kulikuwa kumetendeka maajabu mengi.
there were so many different miracles that happened during that time.
Alipokaribia alifanya miujiza kwa watu wawili.
When he was getting close to that city, he conducted two miracles for two people.
Kwa hiyo safari yake mara ya kwanza alikutana na kipofu Bartolomayo.
On his first journey, he met the blind man Bartimaeus.
Huo akapata kufunguliwa na kubarikiwa, macho yake akapofuka, akaanza kuona.
And he was blessed and healed, and he was able to see.
Wakati anakaribia zaidi,
And so when he was getting closer to the city as well,
akakutana na mtoza ushuru mmoja anaitwa Zakayo.
he met a tax collector named Zacchaeus.
Huo Zakayo naye akafanya miujiza
And he committed a miracle
kama ameitwa,
that in order to call him.
akaacha kufanya kazi yake ya ushuru,
And Christ moved through him so that he stopped being a tax collector.
akajisikia na mimi nimuone Yesu.
And he decided, I would like to go and see Christ.
Alipojisikia na mimi muone Yesu,
And whenever on the inside of him he felt to go see Christ,
akaacha ile kazi na kupanda mti ili awe mrefu sawa wengine.
he left his job and went to climb up a tree in order to observe Christ.
Maana Biblia inatuambia alikuwa mfupi.
Because the Bible tells us that he was short.
Alipopanda mti, Yesu akafika mahali hapo.
And when he climbed that sycamore tree, Christ was in that area.
Hakuna mtu alimwambia kwamba Zakayo amepanda mti.
There was no one who told Christ that Zacchaeus was on top of a tree.
Ile nia ya Mungu kutuokoa,
And that is the thing that God does to save us.
ule upendo wa Yesu kutuokoa
That love of Christ that saves us.
ndio ulijulikanisha ndani ya Yesu kuwa Zakayo yuko kwenye mti.
That love is what searched and found that Zacchaeus was inside of that tree.
Na Yesu alipofika akasema, Zakayo shuka,
And Christ told Zacchaeus, you come down, because today I will visit your home.
maana leo nitalala kwako. Haleluya!
Hallelujah.
Zakayo akashangaa, sababu alikuwa hajue kwamba anajulikana kwa Yesu.
And so Zacchaeus was shocked because he didn't understand that he would be known to Christ.
Akaanza kufikiria hii ni ishara gani ambayo nimepata kwangu leo.
And so he was shocked because he was like, what kind of grace do I have in my house today?
Biblia inanionyesha kwamba Zakayo alishuka na furaha sana,
The Bible tells us that Zacchaeus came down with such great joy.
na aliposikia kwamba nitalala kwako,
And when he heard that Jesus said, I will stay with you,
yani akafurahia sana
Zacchaeus was filled with joy.
na akaanza kutubu kilichokuwa kimekuwa lengo la Yesu.
And Zacchaeus started to repent, which was the motive that Christ had.
Zakayo akatubu, akaanza kurudisha vile alivyonyang'anya watu.
And Zacchaeus made a decision to repay what he had stolen from the people.
Biblia ikisema hivi, sisi hatuweze kutambua vizuri,
And the Bible says, we will not be able to understand.
tunaona kama kawaida, lakini waliotutangulia wanajua jinsi ushuru jinsi ulivyokuwa unaibiwa.
We see things as normal. But those that have come before us, they knew how the taxes were being stolen.
Maana na mimi niliona siku za nyuma kidogo,
And so even me, I saw in the past couple of days,
baba yangu alikuwa anaenda kulipa ushuru wa kodi hiyo.
my father would pay taxes.
Alikuwa na kagunia kidogo ka mfuko,
He would have a little bit of flour,
alikuwa anapeleka vingorongoro hivi, anavipeleka hivi.
and he would be bringing it.
Yaani akifika mbele ya mtoza ushuru
And when he would come in front of a tax collector,
anaweka kwa ile meza yake.
he would put it on the table of the tax collector.
Unaona mwenye kupeleka ushuru iko mahali hapa, na mimi mtoza ushuru niko mahali hapa.
And so you would see that the tax collector is there, and you who are paying the taxes are right there.
Tena kumezuiwa, kumefungwa ili kusije mwizi akanikuta huko akapoteza mali za serikali.
And then you would see that the place is locked up very well so that there would be no thieves.
Wakati yuko na hesabu, mara nyingi walikuwa wanadondoshea huku.
And so whenever the tax collector is counting, they would also put their own pieces to the side.
Baadaye akishamaliza anamwambia, wewe hukuleta hela za kuenea, toka.
And so whenever they would finish, they would rebuke the person saying that they didn't bring enough taxes.
Kumbe baadhi ya zile hela ameziangusha huko, amemuiba.
But in reality, they put their own pieces to the side because they were thieving.
Ndio maana yake Zakayo ndio kazi alikuwa anafanya.
And that was the thing that Zacchaeus was doing.
Na Biblia inasema alikuwa tajiri.
And the Bible said that he was wealthy.
Lakini Yesu alipofika kwake, ikabidi akiri yale makosa yote aliyokuwa anafanya.
But when Christ went to him, Zacchaeus felt it was necessary to repent.
Baada ya Zakayo kuokolewa, ndipo Yesu aliendelea safari, kama vile mstari wa 35 unavyotuzungumza.
After Zacchaeus was saved, that is when Christ continued the journey. Just like Luke chapter 18, verse 35 tells us,
Wakamletea mtoto wa Kiswahili inyana y'indogoba,
they brought him a donkey.
yani mtoto wa punda. Walipomletea mtoto wa punda,
And when they brought him the donkey,
tunaona Biblia haiseme kwamba Yesu alipanda.
we don't see that the Bible tells us that Jesus went on top of it.
Wanafunzi wakamnyangua wakaweka kwa ile punda.
So the disciples were telling him to get on it.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanafunzi wakamnyangua wakaweka kwa ile punda.
So the disciples picked him up and placed him on the donkey.
Ndivyo Biblia inavyosema.
And that is what the Bible says.
Alipokuwa anatembea na punda hilo,
And so when he was Was walking and sitting on the donkey, the people started to feel joy.
wakaanza kusikia furaha, wanakumbuka maajabu jinsi alivyoyatenda,
They remember all of the things that he had done.
wanakumbuka jinsi alivyofufua Lazaro, wanakumbuka jinsi alivyopofusha Bartimayo mwenye asiyoona,
They remembered how he had raised Lazarus from the dead. And they saw how he allowed the blind people to see.
wanakumbuka jinsi Zakayo alivyookolewa, wakaanza kufurahi na kupaza sauti na kusema, Hosiana mwana wa Daudi, wewe umekuja kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Mungu.
And he saw how Zacchaeus was saved. And they became joyful. And they began to shout. And they would say, Son of David, Son of David, you have come as the Messiah, the Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wale wasiokuwa na furaha hiyo,
But those people that did not have that happiness,
tunaona wenye furaha walikuwa wanatandika nguo zao,
we see that the people would remove their cloaks and put them on the floor.
lakini wenye kuwa hawana furaha, hao waliosema waambie wanafunzi wako wanyamaze, walikuwa wameshindwa na mipango yao.
But those who did not have joy, those that would try to shut down his disciples, those people were upset and their plans were being foiled because the plans that they had
Mipango waliyokuwa nayo, tunaona walikuwa wamechukua matawi ya miti wanaweka mbele ya ile punda.
was that they wanted to utilize things. They wanted to utilize thorns and put them in front of the donkey.
Punda maana lengo ile punda ikwazike kwa ile miti
And so the goal was for that donkey to stumble and to cause Jesus to fall.
imuangushe chini, eti Yesu aangukie chini, sababu wengine walikuwa wanatandika vitenge vyao,
And that way Jesus could fall on the ground. Because everyone else had removed their cloaks and placed them on the floor.
na inaenda pole pole, inaenda pole pole kwa furaha.
And the donkey was going slowly, going slowly with joy.
Wengine wanaweka miti ili kinyangua mguru kuenda, wanadhani itakwazika imwangushe chini,
And other people would put trees in the midst so that he could fall.
lakini kwa uwezo wa Mungu ilikuwa inatembea kama yuko na kanyaga vile vitenge,
But because of the grace of God, the donkey would walk slowly and well
sababu ilikuwa imenyangua Mwokozi wa ulimwengu.
because it had the Messiah sitting on it.
Kwa hiyo kwa siku ya leo inatakiwa wewe usikie chenye Mungu anataka kwako.
And so on this day, it is important that you hear what the Lord wants from you.
Huenda punda umeweka mti ukuleta kitenge.
So did you bring a cloak or a thorn for the donkey?
Bwana wetu asifiwe. Walipoona wameshindwa, lengo zao punda inaendelea kumpeleka mfalme wa wafalme,
Glory be to God. And so when the people who wanted to foil his plans knew that their plans to cause the donkey to stumble was failed,
wakaanza kusema maneno, sababu Hosiana ilikuwa inawagusa moyoni.
they started to complain. They complained because the joy was killing them.
Waambie wanafunzi wako wanyamaze, waambie wanafunzi wako wanyamaze.
They said, tell your disciples to be quiet.
Yesu akawafungulia siri.
And Jesus told them a secret.
Hawa wakinyamaza,
If these people become quiet,
yale mawe ataanza sema Hosiana,
the stones will start to sing Hosanna.
sababu muumba vyote yuko anatembea hapa ulimwenguni.
Because the Lord is walking with us.
Yale mawe ataanza sema Hosiana.
The stones will start to preach Hosanna.
Hata hawa wanafunzi wakinyamaza,
Even if the disciples remain quiet.
lazima mawe aseme Hosiana.
Even the stones will sing Hosanna.
Haleluya, Bwana sifiwe.
Glory to God.
Leo ni siku ya kukumbuka, maana tunakaribia Pasaka.
So today is the day to remember, because we are getting closer to Easter.
Haya yalifanyika kipindi cha Pasaka.
This was all done around the time of Easter.
Kuna madhehebu kadhaa anakuwa na desturi za hivyo.
So there are places that have this act,
Leo wameleta miti kwao,
and that where they have brought thorns.
lakini lengo yetu inatakiwa ndani ya moyoni mwako uwe umejiandaa, maana siku zinazokuja ni siku ambazo zinatuonyesha ni mwisho wa mambo yote.
But our goal is that in our heart is that you have prepared yourself, because the time is coming. It is a time where we understand that the end is near.
Bwana wetu asifiwe.
Glory be to God.
Sijui sehemu moja ndipo kulikuwa na ubatizo,
There was a place I went to that had a baptism,
mtu mmoja wakamuuliza
and one person, they asked them,
ati Yesu atarudi lini?
they said, when is Jesus coming back?
Akapita na jibu,
And their response,
akafikiria
they were thinking,
nijibu nini?
how can I respond?
Hapa akasema hivi, nilivyosikia
And then they said, what I have heard
na nilivyofikiria
and what I think
Fimbo Yesu alizopigwa, sijua anaweza kurudi kweli.
is that the lashes that Jesus was given, I'm not sure if he's going to return.
Mtu alipigwa mkuki ubavuni, akavikwa taji ya miiba, akapigwa mijeledi mgongoni na ubavuni.
I mean, he was thrashed on his side, and he was received a crown of thorns. And they kicked him on his back and in his stomach.
Arudi hapa tena, mimi naamini hatarudi.
And they said, I don't know if he's coming back.
Huenda huko na nia ya mzee kama huyo.
But you might be like this individual.
Nataka nikwambie, yu karibu mlangoni.
But I wanted to tell you that Jesus is coming back.
Yu karibu mlangoni.
He is near.
Ujiandae. Wewe umejiandaa na nini?
You need to prepare yourself. How have you prepared yourself?
Umejiandaa na magogo ya kuweka mbele zake?
Have you prepared yourself with a cloak?
Au umejiandaa na ile nguo ya kunyoroka ili apate pa kukanyaga vizuri?
Or have you prepared your cloak and set it out for him to be able to walk in?
Umwami abampezagirire
May the Lord bless you
kuri aya majambo y'Imana.
for this word of God.
Kuko iyo ndiko ndavuga gutyo,
Because whenever I say things like that,
ntanibuka umutamu umwe
I remember one individual.
tulikuwa tunakuwa naye Tanzania,
We were together in Tanzania
kabla wazee hawa walikuwa bado hawajaja pale Mtabila.
before these elders came in the camp of Mutabira.
Tulikuwa na mzee mmoja alikuwa anaishi pale Mugombe, kwa wenyewe waliishi Tanzania wanapajua.
For those who have lived in Tanzania, they know where this person lived.
Alikuwa ni mchungaji wa alikuwa anatusaidia pale kambini.
He was a pastor who helped us in the refugee camp.
Ndiye nilishindikiza kwenye mahubiri yake sehemu inaitwa Mwali, mnaweza kupajua walioishi kule.
And so I would travel with him to this place called Mwari,
Akaanza kuzungumza maneno ya kurudi kwa Yesu.
and he would preach about the return of Jesus Christ.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini akasema kwa hakika,
But he said,
eba hari mwana wa yene nagaruka azahena rizime. Ni lugha ya Kiha inaweza kukusumbua wewe ujijue, lakini walioishi Mtabila wananisikia.
and so those who lived in Mutabira, they understand what I'm saying.
Tukiweka kwa Kirundi siweze kuisema nikiwa Burundi. Ngumwana wa yene na hazazira wazahena rizime. Yesu hatakuja na kukufurahisha.
Jesus is not going to come to make you happy.
Kurudi kwake mara ya pili hatakuja na furaha.
He will come with joy,
Atakuja na furaha kwa wale waliojiandaa.
but for only for those,
Atakuja na furaha kwa wale wasiosinzia kama vile tulivyopata ujumbe jana.
but he will only come only to those who are awake in the spirit.
Atakuja kwa wale wako tayari na taa zao zimejaa mafuta,
He's going to come to those who are prepared and their lamps are full of oil.
ndio watapata furahi.
Those are the people that will have joy.
Lakini wenyewe wako wanasinzia, itakuwa huzuni kwao.
But those who are tired, those who are asleep, it'll be a day of woe to them.
Bwana watasifiwe.
Praise be to God.
Bwana watasifiwe.
Praise be to God.
Nimemaliza.
I'm finished.
Mubarikiwe na neno la Mungu.
May God bless you.
Amen. Tunyoshe mikono ya kushukuru Mungu na mahitaji yetu.
Let us raise our hands to thank the Lord.